Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tusikilize nia za misa kwa sikukuu ya leo. Shirika la Mtakatifu Anna Shanzu wanapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake nyingi katika maisha yao. Wanapenda kuwaombea wanafamilia hasa katika kipindi hicho kigumu. Vile vile neema ya kukaa imara katika imani na kuishi imani hasa kipindi hicho. Wanapenda kumshukuru Mungu kwa huruma yake na kusikiliza na kujibu maombi yao. Shirika la Mtakatifu Anna Bamburi wanapenda kumshukuru Mungu kwa kipaji cha uhai na mema mengi amewajalia. Wanamwomba Mungu azidi kuwakinga na magonjwa, awaponye wagonjwa. Hasa wanapenda kusali kwa ajili ya mwanakwaya Lois, Mungu amponyeshe. Ndugu zangu, kila mtu aliko, masomo yetu ya leo yanatukaribisha kutafakari kuhusu ukarimu, vile vile jinsi ya kumfuata Yesu. Yesu anatukaribisha mtu awe tayari ajikane mwenyewe na kumfuata mtu anayempenda mtu yeyote kuliko mimi hafai. Lakini vile vile kwa sababu ninyi ni watumishi wa Mungu, mtu yeyote anayempa hata maji kidogo hakosi thawabu. Kumbe ndugu zangu, tuwe tayari kuwasaidia, kuwaonyesha wenzetu ukarimu kama tutakavyosikiliza katika somo la kwanza na Injili, vile vile kumfuata Yesu katika hali zote, vile vile kuliko vitu vyote. Pamoja na moyo wa shukrani, kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kwa neema uliyotuahidia. Tunakuomba utujalie tusifunikwe na giza la udanganyifu, bali tukae daima kweupe katika nuru ya ukweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Wafalme. Ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha haje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile, huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mmewe, "Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia umo." Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akasema, "Basi atendewe nini?" Gehazi akajibu, "Hakika hana mwana na mmewe ni mzee." Akamwambia, "Kamwite." Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, "Panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana." Neno la Mungu. Zaburi 89. Kiitikio: Fadhili za Bwana nitaziimba milele. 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 Fadhili za Bwana nitaziimba milele.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristu Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristu alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristu, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristu akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake alimuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristu Yesu. Neno la Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Nakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwafundisha mitume wake hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa nga kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Kule kwetu tulipokuwa wadogo tumefundishwa hadithi hiyo kama ng'ombe na nguruwe wanaongea kwenye shamba moja. Upande moja kuna fence, upande wa kushoto kuna nguruwe, upande wa kulia kuna ng'ombe.
Ng'ombe wameonekana wametunzwa zaidi kuliko nguruwe. Nguruwe siku moja akaonyesha uchungu wake wakati aliposhiriki mawazo yake pamoja na ng'ombe moja upande mwingine. Akasema, ninyi ng'ombe mna heshima kubwa, wanawasafisha ninyi vizuri na wanawatunza ninyi vizuri kuliko sisi. Kwa nini wanadamu wanawabagua ninyi na hawana heshima kubwa kwa sisi? Ndiyo ng'ombe akamjibu akasema hivi, tafadhali rafiki yangu nguruwe, ninyi mna faida kama watu wakiwachinja ninyi, lakini mngali hai, kazi yenu ni kula na kurara tu. Lakini sisi ng'ombe tungali hai, tunawapa watoto wetu, tunawapa wanadamu wengine kwa maziwa, tunawasaidia katika hali ya kulima shamba, tunawasaidia kwa mbolea, na hata tukizeeka, tukihitajika, wanatuchinja, wanapenda kula nyama yetu. Kwa hiyo sisi tuna heshima zaidi kuliko ninyi, kwa sababu tunawapa msaada mbalimbali tungali hai hapa duniani, wakati ninyi mna faida wakati mtakapochinjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi tumeona katika masomo yetu ya leo, somo la kwanza na Injili yanatukaribisha kutafakari kuhusu ukarimu. Ukarimu kwa watumishi wa Mungu. Isitoshe, tafadhali wengine wasifikiri ni ukarimu kwa watumishi wa Mungu, mapadri, maaskofu, watawa tu, sio wengine. Tafadhali, ni kwa kila mtu ambaye anahitaji huduma ya wengine. Kama tulivyosikiliza katika somo la kwanza, yule mwanamke ambaye akaonyesha Nabii Elisha ukarimu wakati alipoona Nabii Elisha kwamba hawana mtoto, akamwomba Mungu, vile vile akawapa neema ya kuwa wazazi wa mtoto. Mwaka ujao nitakapokuja mtakuwa na mtoto. Kumbe ukarimu walivyomwonyesha mtumishi wa Mungu, wakabarikiwa na zawadi kubwa ya mtoto. Mambo hayo sisi tunaona hata katika kitabu cha Mwanzo, nani alionyesha ukarimu kwa hawa watumishi wa Mungu? Yani Ibrahimu akaonyesha ukarimu kwa wale waliopita tu, sio kwamba aliwajua kwamba hawa ni malaika wa Bwana, akawashurutisha, akawakaribisha, akawaonyesha ukarimu katika hali ya juu. Mwishowe yeye naye alipata thawabu kubwa ya kuwa baba mama wa mtoto wao. Sisi tunaona hata katika Injili ya Yohana, Martha na Maria kadri walivyomwonyesha ukarimu kila mara anapopita, kama tunavyosikiliza, alitaka kupumzika huko, kula wanavyompa, akawapa zawadi gani? Kumfufua Lazaro ndugu yake, ndugu yao. Kumbe ndugu zangu, kadri tunavyoonyesha ukarimu na upendo kwa wengine, sisi tunapokea neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Labda kipindi hicho cha janga, wengine wanashurutishwa, usiende huko, usimkaribishe mtu, ukimkaribisha hujui unakaribisha COVID vile vile. Kwa hiyo bora kila mtu abaki kwa usalama nyumbani kwake pamoja na familia, lakini vile vile kuweka ile kukaa kwa mbali kwa kimwili, sio kwa kiupendo. Ndugu zangu, kadri walivyobarikiwa na Mungu mwenyewe kwa ukarimu hawa, sisi nasi Tunakaribishwa kuwasaidia wengine, hasa wenye mahitaji zaidi kuliko sisi, ikiwa mtu yeyote. Mama Teresa wa Calcutta mtakatifu alikuwa akaonyesha ukarimu na upendo wake kwa wale waliotupa hata barabarani kwa sababu ya uzee au kwa sababu ya ugonjwa mbalimbali, hasa ya ile tatizo la hiyo ukimwi au ukoma na kadhalika, akawatunza. Kadri alivyotunza wengine wakashangaa, hata ikiwa ukinipa maelfu siwezi kuwagusa hawa, lakini jinsi gani unaweza kuonyesha hivi? Ndiyo Mama Teresa akajibu akasema, hata mimi siwezi kuwagusa hata ukinipa maelfu, lakini mimi naona uso wa Yesu katika uso wao wakati wanapoonyesha tabasamu, furaha, wakati napowapa huduma. Kumbe watu wenye shida mbalimbali ni ndugu yetu. Kadri tunavyoonyesha upendo, ukarimu, huduma kwa hawa, sisi tunaonyesha kwa Yesu mwenyewe, kadri alivyosema katika Injili ya Mathayo sura 25 aya 40, kadri mlivyomtendea kwa mmojawapo wa wenzangu hawa wadogo, mmenitendea mimi. Kumbe ndugu zangu, lakini je, Yesu anapenda kujipinga kupitia mafundisho yake leo kusema kwamba mtu anayempenda baba, mama au mtoto kuliko mimi hafai? Je, Yesu anatuambia tuwachukie wazazi wetu, watoto wetu? Tafadhali, Yesu ambaye alisema ambaye anampenda mama, baba au mtoto kuliko mimi hafai. Sio kwamba tunawachukia hawa, lakini tunapaswa kuwapenda hawa kuliko sisi wenyewe. Mimi naweza kupenda fedha nyingi, kwa hiyo mimi naweza kumtupa huyo baba kwa sababu ya uzee wake. Kazi yake sasa katika uzee, kazi yake ni kula na kurara tu. Kwa hiyo bora akae kwenye nyumba ya wazee huko Chura, kwa nini akae hapa? Napenda fedha, sifa kuliko mzazi au wale wazazi. Kama nikiwachukia namchukia Yesu, kama nikiwapenda nampenda Yesu. Ndiyo maana kumpenda Yesu kuliko wengine, kusema kwa maneno mengine kwamba kumpenda yeye kupitia kuwapenda wenzetu. Kwa sababu tena Mtakatifu Yohana ametufundisha vizuri katika barua yake ya kwanza sura ya 4 aya 20. Bado mnakumbuka wengine mnaonisikiliza, nimezoea kusema mara kwa mara, mtu akisema anampenda Mungu na kumchukia ndugu yake ni mwongo, kwa sababu hawezi kumpenda Mungu asiyeonekana bila kuwapenda wenzake ambao wanaonekana. Kwa hiyo kumpenda Yesu kuliko wengine, sio kwamba tunawachukia hawa, lakini kuwapenda hawa kuliko mimi mwenyewe. Upendo kuwa tayari kujitoa sadaka kama wazazi ninyi mnavyofanya kwa watoto wenu. Mzazi hasa mama anataka kujinyima chakula katika hali ya kipindi cha janga hilo, kwa sababu hana uhakika kesho atapata chakula. Kwa hiyo amepika tu kidogo kwa ajili ya baba, vile vile watoto. Anaenda na njaa kunywa tu maji, anaenda kulala hivi. Hata jinsi gani atakuwa ameshiba, anamwangalia tu jinsi mtoto anakula, anaendelea kujifurahia kula mpaka mate yanatiririka pembeni. Tayari mama ameshashiba kuona kwamba wengine wameshiba. Upendo utayari kujitoa sadaka. Mimi niwe tayari kuwapenda wengine kupitia mimi mwenyewe, ili kupitia kuwapenda hawa nampenda Yesu Kuliko vitu vyote. Kama nikivipenda vitu mpaka na watupa wazazi wangu huko Chura au mahali pengine, na vipenda vitu hivi kuliko Yesu, kuliko wenzangu. Ndiyo Yesu anamaanisha. Tafadhali ndugu zangu, tuwe tayari kujitoa sadaka ubinafsi wetu kama Mtakatifu Paulo anatukaribisha sisi ambao tumebatizwa tayari, tumezikwa pamoja na Kristo. Tuwe tayari kuzika ubinafsi wetu, uovu wetu, tufufuke katika hali ya neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa moyo wa upendo, ukarimu kwa wengine, ili tunaweza kuwa mwanga kwa wengine, tunaweza kuwa chumvi kwa wengine. Hivi tunaweza kukamilisha amri kuu Yesu mwenyewe alivyosema, kumpenda Mungu, vile vile kuwapenda wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu pamoja. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Muumba Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote viliumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba,
Atakuja tena kwa utukufu
kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima,
Bwana atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo la ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, Mungu anatupenda vile vile ametuahidi kwamba kila kitu tunachomwomba kwa imani tutapewa. Sasa tutoe maombi yetu, mahitaji yetu mbalimbali mbele ya Mungu Baba yetu. Tusali kwa ajili ya Kanisa Takatifu Katoliki, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, watawa, waumini wote, ili Mungu kupitia sisi watumishi wake anaweza kudhihirisha upendo wake, ukarimu wake kwa wengine ambao wanahitaji, ili watambue upendo wa Mungu katika maisha yao. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Tusali vile vile kwa ajili ya taifa letu na mataifa yote ya dunia, hasa katika kipindi hicho cha janga. Mungu aendelee kuwapa moyo, vile vile kwa huruma yake kuepusha janga hilo kutoka dunia nzima. Tujitahidi kusali kwa familia zetu, hasa wenye shida mbalimbali kipindi hichi cha janga. Wengine wameshindwa hata kupata kazi na kuwatunza, kuwalisha watoto wao. Mungu awape neema ya kupata riziki kupitia vyombo mbalimbali, kupitia serikali. Tujitahidi kuwakumbuka wagonjwa wenye shida mbalimbali, wengine waliokata moyo, ili wasifikiri hata mara moja kwamba Mungu amewaacha. Mungu awajalie uponyaji. Marehemu ambao Mungu ameamua kuwachukua kwake, ili kwa huruma yake wapate pumziko la amani. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
Kila mtu atoe, kila mtu mahali aliko, mahitaji yake, maombi yake kwa kimoyo. E Bwana, tunakuomba.
Tunakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi wa milele, ulitupenda, ndiye ulituumba sisi sote, vile vile kutukirimia neema na baraka mbalimbali mbele yako. Kwa imani tumetoa maombi yetu mbalimbali mbele yako. Kila mtu ana mahitaji yake nafsini mwake. Utujalie hayo yote katika maisha yetu, ili tunaweza kuishi kulingana na mapenzi yako na kuishi mapenzi yako kupitia maneno na matendo yetu mema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, umependa kutuletea baraka na baraka za mafumbo yako. Tunakuomba utujalie ibada zetu zitupikane na hii sadaka takatifu tunayokutolea. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tunainua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele. Ndiwe uliumba vitu vyote vya ulimwengu na kupanga majira mbalimbali. Ulimuumba mwanadamu kwa mfano wako, ukamkabidhi viumbe vyote vya ulimwengu apate kuvitawala badala yako na kukusifu daima kwa ajili ya maajabu ya kazi zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wa mbinguni tunakusifu tukisema kwa furaha: Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi, Ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitoa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanakuombea kwako. Tunakuomba ee Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Sasa kama wana wa Mungu, ndugu zake Bwana wetu Yesu Kristo, tusali ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu aliko, amani ya Kristo.
Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie, utujalie amani.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu ya mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, naam, Vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Tuombe. E Bwana, tunaomba kafara hii takatifu tuliyokutolea na kuila itutie uzima wako, hivyo tuwe tumeungana nawe siku zote kwa mapendo, tupate kuzaa matunda yenye kudumu daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu